Well, let's head to Nakuru, where police have arrested a 42-year-old man suspected to have defiled tens of minors while filming his immoral actions. Now, the police are also holding two other girls who are said to be collaborating with the suspect by duping his victims in the estates and later arranging for the abduction and defilement for a pay. Here is Ken Gashuhi with that story.
Police in Nakuru have arrested 42-year-old suspect who is said to have defiled tens of girls below the age of 18.
Bado tunachunguza na hatujaweza kupata idadi kamili, lakini habari ambayo tuko naye, amekuwa akiwalaghai wasichana wengi, si mmoja si wawili, wasichana wengi, na natumai wakati tutamaliza uchunguzi tutaweza kupata idadi kamili.
The suspect's 40 days ended on Monday when he reportedly defiled this 13-year-old girl, whom we name Maria to protect her identity.
Huyo mtoto ni tulikuwa na yeye kwa kitanda.
Maria was duped by two teenagers from her neighborhood into escorting them to town to buy shoes. Along the way, a vehicle called in by one of the girls stopped and they participated in her abduction.
Wamenisukuma kwa gari nikikataa, tumeenda. Alafu hapo nini, wamefika tao, wamepita njia ingine. Nimewaambia ati tumefika tao, ngoja mimi nishuke niende kwa babangu hapa kwa nini anafanya tao. Nimeambia hapana, nikishuka hivi kwa gari wamefunga mlango yote.
The vehicle, which had two male adults, was driven to a deserted residential building in Naka Estate, where Maria underwent a painful ordeal in the hands of one of the men.
Walikuwa kwa ghorofa, tumepanda hiyo ghorofa, wakinisukuma mimi nikirudi nyuma. So msichana huo msichana amekimbia mbio afungue mlango. Sasa tumefika huu, nimekaa hapo kwa kiti, wamenidunga sijui shida, alafu sijui wamenipea juice, nimekumbuka juice, and then wamenishika cha nguvu kwa kitanda.
She regained her consciousness while inside the vehicle as they were taking her back home. At one point, the male suspects handed the two teenagers 1,000 shillings note as payment. Maria and two other victims were dropped near her home and informed her mother, who reported the matter to the police.
Tulienda tukaripoti, tukaambiwa tupeleke watoto hospitali. Na wakati tulipeleka watoto hospitali, ni ukweli alikuwa amelala na yeye. Kutoka hapo tukachukua hatua tukiwa na OCS wa Central, wakaenda wakasaka huyu mtu mwenye alifanya hiyo kitendo, wakampata Naka.
What shocked them even further was the recovery of tens of explicit videos of the suspect in the act of defiling different minors, most of them who appeared unconscious, videos he is believed to be profiteering from.
Alipofungua tukaona ya kwamba vitu vya ngono vimejaa katika ile simu. Moyo wangu ulighadhabika sana, ndio mpaka nikanyamaza mostly kama dakika 3 niwaze jambo hili kweli linatendeka Kenya.
To this end, the police are holding two teenagers who called the suspect's phone while he was in custody, ready to deliver to him other minors.
Baada ya kumshika tumeweza kupata wasichana watatu, na baadaye uchunguzi pia umeweza kutusaidia, tumepata wasichana wengine wawili. So bado tunaendelea. Kunaye baadhi yao ambaye wanawaita wasichana wengine wadogo kumletea kwa kuleta kwa huyu mshukiwa, na kunaye wale ambao they are just victims.
A Nakuru court has allowed for the suspect to continue being held at Nakuru Central Police Station for a further 14 days as the police investigate the matter. Ken Gashuhi, KTN News.